Kwa kuua watu kwa nguvu. Uovu huu mnatumia watoto wetu ambao pia hamwalipi hata mishahara, mnawaagiza uua mtu. Mtoto wa miaka 30 anafungua bunduki kuua mtu, maisha yake yameharibika siku aliyopiga mtu risasi asiyekuwa na hatia. Maisha yake yamekwisha. Tujirekebishe, tujisahihishe. Sisi Chadema tumekuja kuomba mtuunge mkono, muwe nyuma yetu. Hatuna nguvu, nguvu zetu ni nyie. Kilindeni chama hiki. Wanataka kutunyamazisha, na wakitunyamazisha tumeisha. Watawapiga bei, haki ya Mungu kabisa. Ndio maana nguvu zao zote zinaelekezwa kwenye kuinyamazisha Chadema. Tunajua, mimi najua kwa kusema ukweli huu ni kiasi gani nachukiwa, ni kiasi gani nawindwa, ni kiasi gani natafutwa. Wakati wote mama yangu anakaa, mke wangu na watoto wangu wanajua, lakini ni kwa sababu yenu. Nisingekuwa na upendo na nyie, ningeacha kazi hii. Lissu yuko ndani, sio kwa sababu ana makosa, ni kwa sababu anawapenda sana, ni kwa sababu anataka wewe uishi sehemu nzuri, ni kwa sababu anataka mtoto wako asome sawa sawa na mtoto wa Samia Suluhu, ni kwa sababu anataka wewe mama ulale sehemu nzuri kama mtu mwingine yoyote. Hana kosa lolote. Tungeni mkono, tusaidieni, kisimamieni chama hiki. Na mimi nasema tumejitoa, tuko mstari wa mbele
kabisa,
hatuogopi chochote. Mimi nimesema atakayeniumiza familia yangu italipa kisasi kwa ajili ya hiyo, kwa sababu sina kosa. Tusikubali nchi hii igeuzwe kuwa mali ya kikundi cha watu wachache. Tumekuja kwenu Iringa na tutaendelea na ziara. Kipiganieni chama hiki, kichangieni, kiunge mkono chama hiki, msemeni Lissu, msinyamaze. Kwenye vijiwe vya kahawa semeni kuhusu Lissu, mkienda kanisani semeni kuhusu Lissu, mkiwa mtaani kwenye mpira zungumza kuhusu Lissu. Watu wenye akili hawezi kunyamazishwa kwenye nchi hii, wabaki watu wa kupiga makofi tu, tutaingia shimoni. Speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia, unarudi unasoma ramani. Na ndio maana tunamwambia Samia, rudi usome ramani, umepotea njia, usipeleke gari yetu shimoni, peleke nchi yetu shimoni. Hatuna makosa, hakuna kosa tunafanya, tunasema ukweli tu kwamba tunataka rasilimali zetu dhahabu zitumike. Mmesaini mkataba wa Nyanzaga, sheria yetu ya madini ya mwaka 2017, Permanent Sovereignty and Natural Resources, inasemaje? Inasema mikataba yote isainiwe kwa uwazi, Watanzania mjue mali yenu inaenda kuchukuliwa pale. Yeye amesaini kimya kimya na watu wake wachache.
Mwizi.
Kwa nini tukubali ushenzi huu? Tukisema haya tunakosea nini? Tupigwe risasi kwa kusema ukweli huu? Watu wa Iringa, asanteni sana kwa kuja kwa wingi. Tunahitaji michango yenu. Na mimi nitaongoza hapa kuchangia. Mje hapa mkichangie chama chetu. Tone tone. Na tunataka tuvunje rekodi ya maeneo mengine yote. Sasa hata wale mliokuwa pale juu, hebu fungueni hiyo kamba. Askari rudini nyuma. Askari rudini nyuma. Fungueni hiyo kamba. Watu wote mlioko kule shukeni mje hapa. Shukeni mje hapa. DJ, nataka one love. Lakini kabla ya one love, andika namba ya chama. Andika namba ya chama. Andika namba ya chama. Toeni simu zenu. 0744. 0744. DJ, endelea kutafuta wimbo wa One Love. Wengine wote shukeni kule, mtembee kule. Sio hatutakaa hapa wote. Wanaotaka kunichangia mimi ndio waje hapa. 0744 44 69 69 0744 44 69 69. Tuma mchango wako, kisha changia hapa na mwingine uende utume 1000, 2000, 500. Itakuandikia Chadema HQ au Chadema makao makuu. Haya, DJ twende kazi. One love.